Good morning, classmates. Hey, guess what? Day 9, very sober, very clean from anything to do with alcohol and drugs. So I woke up today. I just woke up actually. Leo nime oversleep. I just woke up and I got myself thinking, I'm really, truly grateful to God that while I was falling in the depths of addiction, I never got addicted to heroin. Yani ushaishukuru Mungu kwa kukuwa umesota. Like, have you ever thanked God just for being broke? Because being broke sometimes inakusave from a lot of nonsense kama heroin. First of all, heroin is a bit expensive. Unajua kitu kama blunt, ukiwa na 50 bob ama 20 bob, huwezi kosa blunt. But heroin, the cheapest unaweza get heroin ni 200 shillings. Na kama wewe ni heavy junkie, inabidi unashikanisha mbili ndio at least to feel relieved. You withdraw symptoms za heroin asubuhi. Yani asubuhi ukakutana na mtu mwenye anavutanga heroin before hajavuta ya kwanza, unaweza hata muhurumia. Anamwaga makamasi, anamwaga machozi, anamwaga mate, anaumwa na tumbo. Nasikianga wakisema ati anasikia ni kama kuna vitu zinamkatakata kwa tumbo. Huyo mtu hata hawezi simama, like they get very sick. Yani huyo mtu ukimwangalia unaweza dhani ni mgonjwa ile seriously, but the moment they hit just one puff, ama wale wa kuinject, the moment tu ameinject hivi umpatie 5 minutes anarudi like a normal human being. If there is one addiction that is very hard to come back from, it is heroin. And if you want to know how bad heroin is, ni the fact that mtu mwenye anavuta heroin kama sahii asubuhi ameamka hajachoma, ako na hiyo arosto, akutane na beshte yake mwenye ashachoma ama ashajibwenga. Kujibwenga ni kujidunga na syringe ndio iende direct kwa mshipa. Like huo msee ako willing kurisk life yake, hata kama ni HIV ama ni hepatitis apate, lakini ako willing huo mtu mwenye amevuta heroin ama ashajibwenga ajidunge, avute damu yake juu already iko na heroin kwa system, alafu yeye adungwe na hiyo damu ndio pia yeye aget kuget high, juu akivuta hiyo damu ya mwenzake mwenye amevuta, ajidunge na hiyo damu, ana feel too relieved. Imagine mtu aogopi, like that is how bad it is. Another bad thing about heroin is the fact that kama we ni mama unanyonyesha mtoto, kama hujavuta pia mtoto anapigwa na arosto, mtoto analia, anasumbua, unajaribu kumpea matiti, unajaribu kumpea nini, haezi tulia mpaka we uvute. Ukishavuta ingie kwa bloodstream yako, mtoto anyonye, ingie kwa bloodstream yake, ndio mtoto atulie. So today I just woke up and I realized I'm really grateful. As much as I was an alcoholic and a drug abuser, I never really got to afford the hard drugs. Juu the only reason yenye ilifanya sijavuta kina heroin, kina cocaine ni the fact that I couldn't afford them. And for the very first time, I just started thanking God for being broke at some point in my life, because that is one thing you can never recover from. Alafu, another thing about heroin, you see, like me, I really wanted to go to rehab. I did my research here and there. Rehab za Kenya ziko a bit expensive. You're looking at a budget of like 70,000. Money that someone like me siezi afford. So I had to put myself first and to choose myself. Ni decide, si nilijifundisha drugs on my own, kivyangu vyangu tu. How about hizi drugs pia niache tu kivyangu vyangu, venye tu nilijifundisha kivyangu, nipambane tu na hali yangu, niachane nazo. Not like arosto iko there. The body is craving for it, but I keep telling myself it's gonna go away with time. Like haiwezi ni take another one month nikifeel hivi. Nienda nikanunua pakiti mzima ya Tropical. Nikisikia kuvuta blunt, narusha Tropical kwa mdomo. Nikisikia rosto ya pombe, narusha Tropical kwa mdomo. Like it keeps me distracted. Alafu hiyo menthol, I think hiyo menthol pia kuna venye ina satisfy hizo cravings. But for heroin, my friend, Heroin ni kitu yenye huwezi acha uamka tu asubuhi useme nimeacha, hata unaweza kufa. Ukitaka kuacha heroin lazima uweke on something that is called methadone. Methadone iko na the same effects za heroin, but now this is like supervised heroin version. I don't know how to put it. Like heroin si kitu unaweza amka tu asubuhi venye niliamka nikadecide nimeacha pombe, uache tu na like inaweza hata kuua. Like yani today I just woke up and I thank God. One thing I want to tell you guys, if you have someone in your family, maybe a friend, maybe a brother, maybe a sister who is struggling with substance abuse, please show them love. Show them that you care. Pray for them, talk to them. Most of these things watu wanatumia juu everyone is dealing with something that they don't talk about. Ukienda kwa drug dealer anakuchekesha hadi anakukopesha, unadhani huo mtu anakujali, na juu labda you're not getting that love from home, watu wa home washakutenga juu ushachafuka, juu kitu kama heroin inafanyanga unakuwa mwizi mjinga, mwizi wa kuiba manguo kwa kamba, mwizi wa kuchukua viatu kwa mlango, mwizi mwenye anaweza tengua githeri ikiwa kwa jiko, aende na githeri na sufuria na jiko, aende sijui githeri atakula ama atamwaga, auze sufuria na auze jiko ndio tu apone. So unaona vitu kama hizo zinafanya unakosana na mabeshte, unakosana na familia. Addiction is a disease, just like venye mtu anashikangwa na ulcers. Nobody just wakes up one day and decides I just wanna be an addict. Nobody chooses that life. Unaanzanga tu polepole, unaanza na kajaba, kajaba kanaitisha fegi, fegi inaitisha kimakari, kimakari kinaitisha kishada, kishada kinaitisha tei na tei inaitisha bugizi. Unakuja tu ukiadvance hivyo juu sasa unajipata uko jaba, uko shada, uko kachaves, uko fegi, lakini unasikia bado uishiki. So unaanza kutumia something stronger, unaingilia heroin, unaingilia cocaine. Unapata saa zingine our addicts, some of these drug addicts, they are people from well up families. Uta afford cocaine for a whole year, alafu after hiyo one year utaweza kuafford cocaine tena, itabidi umeanza kutumia heroin. What I would say is, only someone who has been through an addiction can totally understand what addiction is. And me being someone who has walked that journey for like 15 years, I totally understand. Addiction is a disease like any other disease. It's not something that someone wakes up in the morning and they choose that I want to be a drug addict. And hata ukikaa chini na hao addicts uongee na wao, kila mtu anakuanga, oh, mimi walai, mi siku moja tu mimi naweza taka kuacha. Mi nikapata tu mtu anilipie rehab, walai naweza acha. But rehab Kenya ni 70K maze, kitu iwezi kuwa affordable to most addicts, of course, because they are already struggling with their addiction, and addictions are very expensive. Na kitu ya kushangaza ni kwamba pesa ya kusustain addiction huwezi kosa. Ndio maana unaona mtu ako addicted anakuwa mwizi, anakuwa malaya, yani you do anything to just feel that highness. So if you have someone who is addicted to something, show them love, be kind to them, and stop sustaining their addiction. Maybe we ni mzazi, mtoto wako ako addicted to cocaine, akikuomba 2000 unampatia, akikuomba 5000 unampatia. How about you try buy them food? How about you try take them to a rehabilitation center and pay for it instead of keeping you keep sustaining their addiction? To the moment you stop sustaining their addiction, they are gonna steal from your neighbor. They are gonna steal from you. Ushaona mtu ameenda kwao kwa mama yake akabeba TV akaenda akauza. Yani addiction once imekufunga hiyo minyororo, hakuna kitu huwezi fanya. Hakuna kitu kubwa na hakuna kitu ndogo. Anyway, I'm proud of myself. Today is day 9, sober and clean. No substance, no alcohol, no what. I'm just happy. I'm doing so well. Every day I feel better. Every day I get to learn something new about myself. And keep praying for all addicts out there, maze. Addiction is a disease. You need to show them love. You need to be a bit kinder to them. Mambo ya ati ule ni mlevi wachana na yeye, ule ni wabangi wachana na yeye. Hizo maneno huwa zina hurt watu sana, and you push them deeper, wana sink in even more deeper into that addiction. Mazee na muwaombee sana juu hiyo ni ugonjwa moja yenye ikikufunga minyororo, ikikupiga chain hivi ni kama imekupiga ngeta, huwezi jitoa. But we keep trying until we succeed, yeah? Have a good day.
Acha niende maraundi zangu za mboka.